Tujitahidi sana, lakini hebu tuangalie tangu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaingia, ile siku ya mwanzo kabisa au zile siku mbili, tatu, tano, sita mpaka saba za kwanza zile, misikiti ilikuwa na hali gani? Misikiti ilikuwa na hali gani? Ilikuwa imejaa, misikiti imeshona, watu wamejaa kweli kweli. Lakini hivi sasa watu wamekimbia, farru firaran min almasajid, watu wamekimbia tena mbio kweli kweli, wameitupa kabisa msikiti. Na hii inaleta sifa mbaya, inaleta picha kidogo ambayo sio nzuri. Hawa watu kana kwamba ni watu ambao hawajaweza kuswali kabisa, anapata shida kweli kweli. Zile siku za mwanzo na nini, Ramadhani imeingia, basi na yeye yupo msikitini, lakini siku mbili tatu tayari ashapotea. Wengine wanaweza kukuta foleni kule kwa kutawadhia, unakuta foleni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu basi, na hususan zile siku za mwanzo tu basi. Lakini siku nyingine utakuta mabomba yako vile vile wanatawadha watu wawili watatu, jamaa, safu haikamiliki. Huo ni mtihani. Kuna mtu mmoja mzee aliingia msikitini wakati wa swala, bila shaka ilikuwa ni magharibi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akakuta kuna msongamano mkubwa sana wa vijana wanatawadha katika sehemu ile. Ikawa mzee amesimama kwa muda mrefu sana, watu hawamaliziki, vijana wamejaa kweli kweli. Akaja mtu mwingine akawaambia wale vijana, hebu mpisheni mzee kwanza atawadhe, amesimama muda mrefu. Mzee akasema la, wache wache watawadhe shehe, hawa siku zao ni 3, 4, 5, na kama imezidi sana hawa ni mwezi huu wa Ramadhani tu basi. Waache shehe, sisi tupo hapa siku zote bwana, waache siku zao ni 3. Na ni kweli. Hii ina maana gani? Huyu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye tunamwambia katika swala zote, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Huyu huyu ndiye tunatakiwa tutekeleze na tumtii na tumwabudu katika miezi mingine, si Ramadhani tu. Allah yupi wa Ramadhani na Allah yupi wa miezi mingine? Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana katika kuswali qiyamul layl, tusikimbie misikiti katika tarawehe, tuonekane. Ni fursa hii mwaka mara moja tu. Lakini nirudi nyuma kidogo pia kuzungumzia hii hii Qur'ani. Kuna kisa kimoja vile vile, jinsi tulivyoitupa Qur'ani, jinsi tulivyoihama Qur'ani. Wangapi tuna misahafu nyumbani imejaa mavumbi? Wangapi tuna misahafu mingi tu nyumbani imejaa? Fika ukitaka uchukue usome mpaka ukung'ute, maana hausomi. Sasa kuna kisa kimoja katika mambo ya ikramu, mathalan ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Bwana mmoja alimkirimu ustadhi, akamwambia, bwana, naomba uje ufuturu nyumbani kwangu leo. Ustadhi akasema basi hakuna tatizo, inshallah nitakuja. Ustadhi akaenda, alipofika akakaa chini, akakirimiwa vizuri kabisa. Alikuwa amekaa peke yake tu kwa muda fulani. Sasa wakati amekaa, palikuwepo na dirisha. Katika ile dirisha palikuwa pamewekwa pesa za noti. Unajua upepo ukija unapeperusha peperusha zile pesa. Yeye alichokifanya akaona hizi pesa zitazidi kupeperuka, hebu ngoja nizihifadhi. Akazichukua zile pesa kwa haraka haraka, hapo na sehemu ya kuhifadhi, akasema acha nichomeke tu hapa kwenye ganda la msahafu hapa chini.
Alafu wenyewe wakija nitawaambia pesa zimeanguka, nimezichomeka hapa. Ustadhi akasahau kuwaambia, akaondoka. Ikaja picha kwa wale watu ambao wamemkirimu, akasema huyu aliyechukua hizi pesa bila shaka atakuwa ni ustadhi, hakuna mwingine aliyeingia hapa. Na wakati huu niliziona tu, lakini baada ya kuondoka ustadhi tu hizi pesa hazipo, kwa hiyo atakuwa kazichukua ustadhi. Dhana ikawa ni mbaya sana kwa ustadhi. Lakini mmoja akasema, msiwe na dhana hizo, ngoja tutamuuliza, tutamuuliza, tutamuuliza. Siku nyingine walipompata wakamkaribisha tena, ustadhi akaja kama kawaida. Alipokuja akakirimiwa vizuri, lakini watu bado mioyo pale haiko sawa, kwa sababu dhana yao ni kwamba ustadhi huyu ndiye aliyechukua ile pesa, lakini yeye hajui kinachoendelea ustadhi. Baada ya muda, mtu mmoja akashindwa kuvumilia, akamwambia ustadhi, unajua kinachoendelea hapa? Juzi ulipokuja palikuwepo na pesa hapa, lakini ulipoondoka tule pesa ikawa haionekani tena. Kwa hiyo dhana zetu na dhana za watu wengi hapa wanasema wewe ndiye uliyechukua ile pesa. Ustadhi akainama chini, akalia sana, akalia sana, akatokwa na machozi. Wakamuuliza, sasa unalia nini? Pengine tuambie kama ni wewe. Akasema, mimi silii kwa sababu labda mmeniambia mimi labda nimechukua hii pesa. Silii kwamba labda mmenidhania dhana mbaya hii na nifanya nilie. Hii sio sababu ya kulia kwangu. Wakakaa chini vizuri na kumsikiliza, anataka atoe sababu gani ya kulia kwake. Akamwambia, nimegundua nyumba hii wallahi mmeihama Qur'ani. Wallahi nyumba hii haisomi Qur'ani ndani yake. Wakawa wanaangaliana. Ustadhi akasema, naomba ule msaafu pale. Ule msaafu ukaletwa. Akasema, wallahi siku ile wakati nimekaa hapa zilidondoka pesa za noti, nikasema nizihifadhi chini ya huu msaafu, alafu nikasahau kukupeni habari kwamba pesa zenu zimeanguka, nimezihifadhi hapa. Lakini nimegundua kitu kimoja, lau kama angejitokeza mtu mmoja ndani ya nyumba hii akachukua ule msaafu akaisoma Qur'ani, angekuta zile pesa.
Nuru ya Roho TV, ijue neema ya Uislamu.